بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، إنه قد فاز المتقون. نسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يجعلنا من المتقين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kusieni Waislamu, kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hutuba yangu ya leo katika kikao chetu hiki, nimependa kuikumbusha nafsi yangu kadhalika na kuzikumbusha nafsi zenu kwamba tuko katika akhiru zaman, na dalili zote ambazo zimedhihiri, basi sisi tuko katika mwisho wa zama. Kila Muislamu ajiandae kukutana na Mola wake mkarimu, la si hivyo basi utakuwa umepata hasara. Amepokea al-Imam Tabarani min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas anasema katika hadithi inayozungumza, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akisimulia mazungumzo fulani. Mazungumzo haya ni Waislamu wengi wameghafilika nayo katika mazungumzo haya, na mazungumzo yenyewe ni kwamba katika hali ya kawaida tunafahamu kwamba mtu akitaka kufa labda kwa sababu ya umri mkubwa, mtu ana miaka labda 70, 80, 90, huyu hakuna miaka anayoitafuta zaidi ya kufa huyu. Kadhalika vile vile mtu ana maradhi yale makubwa, magonjwa amegonjeka, basi huyu hakuna anachokitafuta zaidi ya kufa. Lakini ndugu zangu katika imani, kuna kitu muhimu sana tumekisahau katika zama tulizokuwa nazo. Sasa anasema Anas katika hadithi hii anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min amarati saa, hakika miongoni mwa dalili za kiyama, dalili za kiyama, an yadhhara al-mautu al-faj'a, ni kudhihiri vifo vya ghafla. Mtu yani asubuhi ulikuwa naye unaambiwa saa 6 amefariki. Basi hizi hapa kwa Muislamu mwenye akili hapo Antubadira ila tauba, antubadiru ila tauba, watu wakimbilie kuleta msamaha kwa Mola wao. Wallahi hadithi hii ukifikiria kwa umakini, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna, hakika si vinginevyo, inna min amarati saa, hakika miongoni mwa dalili za kiyama, an yadhhara almautu alfajaa, ni kudhihiri vifo vya ghafla, vimekuwa vingi leo. Ulama katika hadithi wanasema kwamba katika zile vifo vya ghafla, vitu vya kuashiria vifo vya ghafla, wakasema ulama rahimahumullahu ta'ala, hawadithu almururiya, ni zile alama za barabarani zile, hivi vyombo vya kisasa, magari, pikipiki, zile alama za njiani zile, basi vile vile zile zote zinaashiria kwamba hizi tupo katika alama za kiyama, kwa sababu ni vitu ambavyo mauti ya Muislamu yanatoka ghafla. Waweza kaambiwa kwamba fulani kasalisha salatu al-asr, fulani kasalisha salatu dhuhur, baada al-asr mtu anapangwa azikwe saa ngapi? Sasa kwa Muislamu mwenye akili hapa inabidi kila wakati ukae na maandalizi mazuri. Zama tulizokuwa nazo, kwa Muislamu kabisa inabidi amrudie Mola wake mkarimu. Kufa, kila mmoja atakufa, lakini tatizo sisi hii dunia tuliyokuwa nayo imetushughulisha kiasi kikubwa mno, na vile vile ukamkuta mtu ana mipango ya muda mrefu sana mpaka kifo kinatokea, wengi hatuna maandalizi ya kitu chochote. Inna min amarati saa, hakika si vinginevyo miongoni mwa dalili za kiyama, an yadhhara almautu alfajaa, ni kudhihiri vifo vya ghafla. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ayuha nasu ibadallah, usikum maratan thaniya binafsi wa taqwallahi ta'ala, bitaqwallahi ta'ala, na kusiini mara ya pili kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yangu na wakumbusha Waislamu kwamba haina mapishano na hotuba ya mwanzo, kwamba hakika dalili za kiyama tuko katika akhiru zamani, na zile dalili zote ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezizungumza nyingi zimedhihiri. Sasa kwa Muislamu kila mmoja sasa hivi airudie nafsi yake. Amepokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa fi riwaya akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimanqibi faqala, anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, siku moja Mtume sallama alinishika mabega yangu akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun, wewe kuwa duniani kana kwamba ni mwenye kupita, kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Anasema Abdullah ibn Umar, yeye na Abdullah ibn katika hadithi hii akawa anaongeza maneno, anasema radiyallahu ta'ala an, idha amsaita, pindi utakapoingia jioni, utakapoingia jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri kwamba mimi tauba kama tauba nitaifanya asubuhi, usifanye hiyo, utakasirika. Wa idha asbahta, na pindi utakapoingia asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubirie mpaka jioni ifike. Huu ndio ulikuwa ni msimamo wa maswahaba wa Uislamu. Huu ndio ulikuwa ni msimamo wa maswahaba, kwamba hii dunia hii isitushughulishe sana. Vifo vinakuja vya ghafla. Kama unadaiwa madeni yao tulipa, kama una makosa na Mola wako umemfanyia, tubia kwa Mola wako mkarimu, dumisha swala tano. Yote hayo ukiyafanya, hii ni sababu ya usalama wako wewe Muislamu. Wallahi, hii ni sababu ya usalama wako. Vifo vimekuwa ni vingi mno.
Yaani leo ukipita katika njiani vile, wallahi utasikia ajali tofauti tofauti, na vile vile hakuna njia ya kuzikwepa. Wanasema wanazuoni kwamba idha jaa alqadaru umiya albasar, kadari inapokuja katika kupitisha jambo basi inapofoa uoni, ule uoni unaondoka. Sasa Muislamu wewe hapo ukirudia nafsi yako, umefanya maandalizi gani wewe ya kukutana na Mola wako mkarimu? Hivi unavuta picha kwamba mfano kwamba ukitoka hapa wewe ukafariki wewe, je, hayo yako amali zako zinatosha? Ni kwamba bado matendo yetu yana mapungufu makubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema kwamba ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu, enyi watu tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, kadhalika mumuombe msamaha, fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, rawahu Bukhari. Anasema Mtume sallama, mimi mwenyewe Mtume kwa siku moja natubia kwa Mola wangu mkarimu mara 100. Lakini sisi Waislamu utakuta mtu mwingine kwamba tokea alipotubia katika mwezi wa Ramadhani basi hana muda tena wa kutubia. Mimi nakumbusha kabisa, inna min amarati saa, hakika dalili za kiyama, an yadhhara almautu alfaj'a, ni kudhihiri vifo vya ghafla. Ghafla mtu amekufa ghafla, sikia fulani tulikuwa naye kafariki, na ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa kwa Muislamu hapa, wewe ambao uko hai, tumia nafasi, tengeneza siri zako vizuri, tengeneza dhahiri yako vizuri. Usizanie kwamba kwa Allah tabaraka wa taala kwamba kitaingia kikundi cha watu pap, kwamba wengine watajifita. La, kila mmoja atahesabiwa na Mola wake mkarimu. Hivyo Muislamu, kila mtu sasa hivi kana nafsi yako mwenyewe kwamba haya ninayoyafanya mimi yanamridhia Allah, yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Kama ndiyo basi endelea nayo. Na hii ndiyo maana ile maneno yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah tabaraka katika aya hii anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah tabarak wa taala, walitanzur nafs ma qaddamat laghad, kisha itizami nafsi yale ambayo imetanguliza kesho. Tizama kama mwenyewe falagha, tizame kwamba haya yangu nayo endelea nayo ni ya sawa, basi endelea nayo. Lakini kama unafanya si ya sawa, fattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah tabarak wa taala ana habari ya matendo yenu yote mnayoyafanya. Kila mtu ni shahidi wa nafsi yake, unafahamu unayofanya mwenyewe, wala hakuna mtu kwamba atakulazimisha fanya. La, mwenyewe ukikaa na nafsi yako kwamba utafahamu kwamba mimi ikitokea nimekufa leo nitaenda mahala gani. Yani wewe mwenyewe unaifahamu nafsi yako. Ukitokea mauti yamekukuta leo, basi unajua nafsi yako kwa sababu gani? Mwanadamu ana maarifa na nafsi yake kuliko mtu mwingine. Sasa mimi nakusihi Waislamu, tumrudini Allah tabarak wa taala. Uhai tuliokuwa nayo ni nafasi kubwa sana. Unaweza ukafanya maasi ya dunia nzima, lakini dakika 5 ukarudi kwa Allah tabarak wa taala, Allah akakusamehe makosa yako yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waambie waja wangu wale ambao wamefanya israfu katika maasi kwamba la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika rehema za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Tubia kwa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kutengeneza nafsi yako na kufikia maisha mazuri. Bali Allah anasema mwenyewe, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum takhtauna bil-laili wan-nahar, nyie mnakosea nyie usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni astaghfir lakum, nitakeni msamaha mimi nitakusameheni. Subhanallah, Allah anafahamu tunamkosea, lakini ametuambia kwamba njooni nitakeni msamaha mimi nitakusamehe.
Na hilo jambo la kutaka kumtaka Allah msamaha ni mwenyewe kuamua tu kwamba mimi sasa hivi naishika nafsi yangu, sikubali kumwasi Allah, sikubali sala inipite, sikubali kufanya uzinifu, sikubali kumshirikisha Allah. Kaishika nafsi yako vizuri, nafsi yako inakupeleka unagombana nayo, wallahi utakuwa umeiokoa nafsi yako. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na kwa ukarimu wake atujalie wenye kusikiliza mazungumzo na kufanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil.